Asante sana watu wa Murang'a, Mulembe, muko salama? Kusema Mriega, nimesema vizuri? Asante sana. Sasa mimi kwa wale ambao nijui, mimi naitwa Peter Salasya, na mimi siku ya leo nataka niseme asanteni sana, hasa sana to the governor, His Excellency Dr. Irungu Kang'ata, for inviting me here to this an event, a very important event that signifies where this country needs to go or the direction that this country ought to follow. Mimi nikiwa hapa naitwa Peter Salasya kutoka kule Mumias East constituency, mbunge, and as the governor has said, I serve as an inspiration to the young people of this nation, the dreamers of this country, and that is Peter Salasya. Na mimi nikiwa nimesimama hapa, nataka nichukue hii nafasi kusema asante sana to the governor of Murang'a. You have demonstrated leadership ya kwamba through mambo ya devolution, that devolution can work. Tumeona in the sector of healthcare what you have done. Mambo ya kwamba you can be able to support 160,000 people ambao wanapata the inpatient, wanapata treatment, and that is the leadership. Tumeona mambo ya education, kwa sababu education ni kitu muhimu sana, ndio nguzo ya taifa. Na nyinyi mnajua ya kwamba juzi mmeona hata viongozi wengine, and that's why we say that leaders must be responsible, ya kwamba you undermine your people, you call them names, when we the leaders we ought to do what's supposed to be done. Irungu Kang'ata, ukiwa hapa, nimeona unapatia watoto uji ili ya kwamba encourage watoto waende wasome, wasikuwe watchman, wasikuwe maids venye wanasema wengine wanasema huko, wakuwe na skills, and that is the leadership. Tumeona wengine wamesema ya kwamba umeweka mambo ya kilimo, food security, and that's the leadership that we are looking forward to. Mimi nataka niseme kongole, continue serving these people. Na watu wa Murang'a mmenipatia challenge kubwa sana. Nimeona Murang'a University muko hapa na hata mmeonyesha mambo ya diversity in this country. Na hata nimeona kijana from the Luo Nation yeye anakuwa kiongozi hapa. And that is the country that we want as a nation. Mimi nataka niulize Mheshimiwa Kang'ata ya kwamba what you started, hii ndio sasa nguzo ya taifa ambayo waanzilishi wa taifa letu la Kenya walikuwa wameanzisha. Ndio ulikuwa umeona wakati nimekuwa nikizunguka katika Kenya, najiuliza, nasema ya kwamba sisi viongozi wa sasa tumesahau yale ambayo waanzilishi wa taifa letu la Kenya walikuwa nayo, na ni maneno ya industrialization. Ndio umeona Mheshimiwa Irungu Kang'ata ametrain, amewapatia pesa kidogo ya kwenda kufanya, lakini pia tujiulize industries ambazo ziko mingi zilikwama, and that is the leadership tunataka ambayo inakuja iangalie kukuja na mambo ya industrialization ya Kenya. Vijana wakimaliza kazi, wakimaliza shule waende wapate kazi, na hiyo ndio Kenya ambayo tunataka, na sisi ndio tutabadilisha nchi yetu ya Kenya. Irungu Kang'ata, nimesikia mwingine amesema, Bishop amesema yako 10. Hakuna mambo ya 10 hapa, ni moja na tunasonga mbele na wewe tunaenda huko mbele, kwa sababu wewe umeona hapa yale ambayo kazi ambayo unafanya Mheshimiwa Irungu Kang'ata. Mimi nimekuja nimefanya na ile tumepatana na Ajira, Kenya Commercial Bank Ajira, ya hii mambo ya NITA program ambayo imeimpact vijana wengi sana huko, and you are doing it here. Wale wengine wamekuwa hawajaelewa ile the generational changes trends ambazo ziko katika mambo ya emergency, and that is why umeuliza mambo ya job creation ukasema ndio shida kubwa sana, na wewe umejua problem where the problem is. Peter Salasya amejua penye problem iko. Mheshimiwa Babu amejua penye problem iko. Si tuungane pamoja na tuform mrengo mmoja na tukomboe Kenya. And it is possible we can do it, Mheshimiwa Irungu Kang'ata. Sasa mimi nataka niulize watu wa hapa Murang'a ya kwamba mruhusu huyu mheshimiwa alikuwa MCA mara moja, akakuwa MP, akaachia Ndindi, ama aliachia nani, akatoka senator, sasa ni governor. Governor, mimi nataka kwa sababu wewe sasa hakuna mtu mwingine ataokoa Kenya kama si mimi na wewe na akina babu hawa. Si ndio? So mimi nimetembea hii Kenya yote, nimeelewa shida ambazo za vijana wanataka. Na hii maneno ambayo Governor Irungu anafanya ndio hawa vijana wanataka. Sasa tumesema, wala amesema ni mambo ya one term.
Na mimi tumesema ni mambo na mimi tumesema sasa ikikuwa ni one term, mimi Peter Salasya na Irungu Kang'ata tunaingia pale, tunabadilisha Kenya. And that is the position that we are looking for. Sasa mimi nataka tuendelee kuungana pamoja, siwezi ongea mambo mengi, na tunataka tuulize, umeona juzi Museveni akisema, akasema askari akishika bunduki akuwe ameshika asionyeshe direct wananchi hivi. Nataka niulize rais wa Kenya, instead of you kuambia Wakenya askari wapige mguu, tunataka askari wako wapeleke kwa refresher training, wajue how to handle wananchi, wajue how to handle demonstrators, ndio wasipige watu marisasi kwa mguu. Sasa ukisema ya mguu na mguu ishike mahali kwingine, tutasema namna gani? Sasa mimi nataka niseme, and that one now shows leadership. Mimi nataka niseme kila mtu ako na haki ya kudemonstrate, na nyinyi maskari, askari wanalipwa na mambo ya because they are professionals, so they should not complain mambo na hapa ati watu wamewashinda kufanya namna gani. Sasa mimi nataka Bwana Irungu tuongelee zile kampuni zote za kina Kicomi zilianguka, zile kina Thika zimekuwa mago down. Tunataka mimi nikiingia na wewe na babu katika mimi nikiwa rais, wewe ukuwa deputy wangu, alafu ye babu atakuwa governor, alafu tuende mbele, alafu utashughulikia huko mbele. Hey, we are risk takers. Kwa sababu mimi nimekuwa mbunge kwa mwaka 5. Ile kazi ambayo tumefanya, kazi ambayo umefanya inaonyesha kwamba sisi ndio solution peke yake nchi yetu ya Kenya. Lakini hawa jamaa wengine hawezi. Tutawaheshimu, tutawapatia security, tutawafanyia venye unataka president. Asanteni sana, thank you and God bless you.
Haya, makofi ya Salasya. Haya basi.